Mabingwa wa kata ya Vunta pamoja na mabingwa wa kata ya Kirangare walioshiriki na wanaoendelea kushiriki katika ligi ya Samia Cup ambao wamekutana katika uwanja wa mpira wa miguu ulioko katika kata ya Mpinji ndani ya tarafa ya Mamba Vunta kwa ajili ya kuendelea na mtanange wa Samia Cup. Mabingwa hawa wameendelea kuonyesha jitihada hapo awali katika mechi zilizokuwa zikiendelea, ambapo jitihada hizo ndo zimewasababisha kufika hapa walipo leo. Hakika wanastahili pongezi, kwani hapa walipofikia ni hatua kubwa sana.
Washukuru sana kwa hatua waliofikia, ni mabingwa wetu wa kata. Kwa hiyo wanakutana leo kwa fainali ya kwanza. Mshindi atakayepatikana hapa akishinda kwa magoli mengi dhidi atakayepatikana kesho atakuwa ameenda moja kwa moja fainali. Lakini akishinda kwa magoli machache dhidi atakayepatikana kesho, basi atacheza na timu nyingine ambayo ni ya miamba ambayo ilifanikiwa kwenda moja kwa moja.
Ni kushukuru sana diwani wa kata ya Bwambo Mheshimiwa Gerard Mgale kwa kuendelea kuwakumbusha wachezaji hawa kucheza mchezo wa kistaarabu, kwani kuna maisha baada ya mchezo.
Vijana, kwanza ni washukuru kwa kuwa washindi wa kata. Naomba mcheze mchezo wa kistaarabu mkijua kwamba baada ya mechi hii maisha bado yanafanya nini? Yanaendelea. Hatutazamii mnavyocheza hapa mvunjane miguu, bado mna kesho nyingi. Kwa hiyo sisi tumewashindanisha ili kuibua vipaji, si kuvunjana. Kwa hiyo naomba mcheze mchezo wa kistaarabu, mtangulizeni Mungu. Sisi atakayeshinda ni wa kwetu, tunawaombea wote, yule ambaye atafanya vizuri zaidi awe mshindi. Mwisho kabisa, mmuombee mbunge wetu. Mbunge wetu amewajali sana ninyi vijana, ndiye kwa kweli katuhamasisha sisi madiwani, akaanza kitu cha namna hii.
Amini usiamini, ni ukweli usiopingika. Siku zote furaha haiwezi kujificha. Baadhi ya viongozi wa jimbo la Same Mashariki pamoja na mashabiki wa mpira wa miguu waliohudhuria katika ligi ya Samia Cup iliyoandaliwa na mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela wameendelea kuonyesha furaha na tabasamu ndani ya uwanja wa mpira wa miguu ulioko katika kata ya Mpinji ndani ya tarafa ya Mamba Vunta. Yote haya yamejiri katika mwendelezo wa ligi ya Samia Cup ambayo kwa sasa ipo ngazi ya nusu fainali, ambayo nusu fainali hiyo imekuwa ikimhusisha mshindi aliyeibuka kidedea katika mchezo huo ndani ya kata husika na kata nyingine. Wapinzani hao wawili ambao wamekutana katika kinyang'anyiro cha nusu fainali hiyo ni timu ya mpira wa miguu kutoka katika kata ya Kirangare, yaani Kirangare Football Club, pamoja na timu ya mpira wa miguu kutoka katika kata ya Vunta ambayo ni Nyuki Football Club. Mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka, kwani kila mmoja alionyesha jitihada zake dhidi ya mpinzani wake ili kuhakikisha anajipatia ushindi utakaomwezesha kuendelea na hatua nyingine ya mchezo huo. Mambo yalikuwa magumu kwa kila timu. Ni mchezo ambao haukuwa rahisi sana, kwani kila mmoja alionyesha kiwango kizuri ndani ya uwanja huo, ambapo hata mashabiki waliohudhuria katika mchezo huo wote walishuhudia jinsi ambavyo kandanda hiyo ilikuwa ni kabambe sana. Kutokana na ugumu wa mchezo huo, ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza hakuna timu ambayo ilifanikiwa kumfunga mpinzani wake hadi pale timu hizo mbili ziliporejea uwanjani katika dakika 45 za kipindi cha pili ili kuendelea na mchezo huo, ndipo wapinzani hao wakajipatia sare ya goli 1-1. Mashabiki na wachezaji, kila mmoja kwa staili yake alishangilia kutokana na upatikanaji wa magoli hayo. Hakika ilikuwa ni furaha kwa kila timu. Lengo la mchezo huo ilikuwa ni kumpata mshindi ambaye ataendelea katika hatua nyingine. Hivyo ilimlazimu refa kupuliza kipenga kuelekea katika hatua ya upigaji wa penalti ili kumpata mshindi.
ambaye ataelekea katika hatua ya fainali ya mchezo huo. Mwaka fulani kuna sauti za watu zilisikika zikisema matuta hayana mwenyewe, lakini leo katika mchezo huu mwenyewe amepatikana, naye si mwingine bali ni Nyuki Football Club. Na hii ni baada ya kuibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 3 kwa mikwaju ya penalti dhidi ya mpinzani wake Kirangare FC ambaye alijipatia goli moja tu. Hapo ndipo kila mtu, si mshabiki si mchezaji, alipata kutambua kuwa wakati mwingine matuta yana mwenyewe. Hakika ligi hii iliwavutia wengi sana, kwani kila mmoja si kwa kusukumwa bali ni kwa moyo wa hiari alivutiwa kuhudhuria kuutazama mchezo huu. Embu tazama mashabiki hawa, si mkubwa na wala si mdogo, wote wameendelea kuonyesha tabasamu huku wakiendelea kufurahia mchezo huu. Mwisho wa mchezo huu uliishia kuwa furaha kwa washabiki na wachezaji kutoka katika timu ya mpira wa miguu ya Nyuki FC. Na hii ni baada ya kujipatia ushindi wa magoli 3 kwa mikwaju ya penalti dhidi ya mpinzani wake Kirangare FC ambaye alijipatia goli moja, ambapo kwao haikuwa ni furaha tena, kwani tayari walikwisha poteza mchezo.
Upande wetu haukawa na neema, tumepoteza kwa mikwaju ya penalty, ndio mpira. Tunamshukuru Mungu. Tumepoteza wachezaji wangu na wasifu kwa walichokifanya, wamepambana. Basi matuta hayana mwenyewe, lakini wenzetu tuwapongeze Vunta kwa walichokifanya. Mheshimiwa mbunge Anna Malecela, mimi nipende kumshukuru sana mama kwa sababu anaibua vipaji vya vijana. Kama timu yangu mimi, vijana wangu wengi wanapata fursa nyingi nyingi kucheza mashindano mpaka ligi daraja ya tatu kupitia mashindano ya mama.
Mimi nashukuru sana matokeo ya leo, mechi imekuwa nzuri, mechi ilikuwa ya upinzani mzuri sana. Tunamshukuru Mungu tumeshinda kwa penalty. Hii leo ni furaha kwetu kutoka Vunta mpaka huku, ni furaha kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Mama Anna Kilango ameupiga mwingi bana, analeta vijana tunakuwa sehemu moja ya mashindano haya, analeta umoja, analeta ushikamano.
Nakumbuka nilishatangulia kusema kamwe furaha haiwezi kujificha. Mashabiki hawa pamoja na wachezaji wa timu ya mpira wa miguu wa kata ya Vunta ambao ndio walioibuka kidedea, walionyesha furaha yao kila walikopita, kutoka kijiji hadi kijiji, kata hadi kata. Furaha hiyo iliendelea kubisha hodi hadi katika kata ya Vunta ambapo ndiko timu hiyo ilikotoka. Hakika ni furaha isiyojificha, kwani hata yule ambaye hakuhudhuria katika mchezo huo alivyowaona tu mashabiki hawa, naye pia aliambukizwa furaha hiyo. Embu tazama jinsi ambavyo shangwe na nderemo zimeendelea kurindima ndani ya kata ya Vunta, ambapo hayo yote yamejiri baada ya timu hiyo kuibuka kidedea na kurudisha ushindi nyumbani. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa mpira wa miguu ulioko katika kata ya Mpinji wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo mwendelezo wa mashindano hayo ya ligi ya Samia Cup yalikofanyika. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.